Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na PETIMAN na Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz bana. Unajua kama hawa walishawahi kuwa kwenye mahusiano mpaka wakapata mtoto na mwisho wa siku bana wakaja kila mtu akachukua 50 zake, huyu 50 zake, kila mtu akapita kulia, huyu akapita kushoto bana. Lakini siku ya jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wao huyo waliobahatika kupata na dada wa Diamond Peti, lakini aliposti kama kawaida, lakini bana walimwengu walikuja na kukomenti pale na kuzungumza ya kwao, lakini PETIMAN bana amekuja na kuwajibu bana. PETIMAN kawajibu wanaosema ananyimwa mtoto na Esma sababu ya huduma, kwa sababu bana hahudumii bana, amekuja na kuwajibu bana. Jana ilikuwa birthday party ya Peti, mtoto Tai Peti kamposti kama kawaida, kilio chake ni kutokupewa mtoto. Komenti nyingi kawa anawaambia ananyimwa mtoto sababu hahudumii, ndio kajibu hivyo kwenye Insta story yake bana. Hebu twende tukanukuu kasema nini, anadai nini Peti. Nimesoma komenti zenu kwenye posti ya binti yangu. Nadhani mnao komenti na mashabiki vitu ambavyo hamjui. Mbona nilikuwa napewa mtoto na kuwa naye muda mwingi na picha nyingi, ina maana wakati ananipa nilikuwa sitoi huduma au nimeacha kutoa huduma sasa vipi? Au mnaangalia upande wangu au sababu niliambiwa sina hela? Ndio mnajua hata hela kulea mwanangu sina. No, sio hivyo. Issue ipo kwa dada yenu. Issue ipo kwa nani? Kwa dada yenu. No comment sasa. Muulizeni nini tatizo mpaka mtoto wangu inakuwa tatizo kumuona. Na naomba niambiwe inaleta picha gani kama mama hataki kumuonyesha mtoto wa baba yake, ujue kuna nini? Anataka kaweka alama za kuuliza. Jibu mnalo wenyewe, siwezi kukaa kimya na ni damu yangu. Nitahakikisha inakuwa kwenye mikono salama very soon. Yani hivi karibuni bana atahakikisha itakuwa kwenye mikono salama. Lakini hujui mbona nilikuwa napewa mtoto. Naona bana mtoto alikuwa anapewa, lakini baada ya mambo mbili tatu hivi bana mtoto mpaka sasa hivi hapewi. Peti bana anawauliza nini tatizo? Tatizo mnalijua, dada yenu ndo tatizo kubwa. Dada yetu bana ndo tatizo kubwa bana, mpaka PETIMAN ananyimwa mtoto. Lakini PETIMAN bana ameendelea kujieleza ya kwamba atahakikisha mtoto anakuwa kwenye mikono salama, mikono salama. Kwa hiyo anavyomaanisha kuwa mikono salama kule kwa dada yetu bana, dada yetu Esma Platnumz, kuwa pale sio mahali salama, lakini atahakikisha hivi soon tu turudie, atahakikisha hivi soon mtoto anakuwa kwenye mikono salama. Jibu mnalo wenyewe, siwezi kukaa kimya na ni damu yangu, nitahakikisha inakuwa kwenye mikono yangu very soon. Nitahakikisha inakuwa, yani hawezi kukaa kimya. Atahakikisha hawezi kukaa kimya kwa sababu ni damu yake hiyo bana. Lakini watu walikuja wakaweka komenti zao. Huyu hapa alikuja akasemaje? Jasmine, hatujamaliza moja na Gigi please, hatujamaliza la Gigi. Tumalize moja moja la Gigi na lenye tatizo ni hili. Mojei kuwa Mojei bana hatoi matumizi nini, amemtelekeza mtoto. Mojei naye anadai ya kwamba ile ni damu yake, atapigana, damu itamwagika. Huyu naye atahakikisha. Da, inasikitisha sana. Sijui tatizo lipo wapi, kwa wadada, sijui ni kwa wakaka, sijaelewa.
Hata mimi kama hudumii sikupi aisee. Satina bana, hata yeye akiwa hudumii hapewi mtoto, na itakuwa hamsomeshi, ndio maana itakuwa haumsomeshi, ndio maana. Ila sio vizuri wanavyofanya jamani, sio vizuri wanavyofanya wadada, sio vizuri. Ashalazu huyu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ninachojua mimi ni kuwa huwezi kushindana na aliye mbele miezi 9, labda umuue mwenyewe kukupa. Huwezi kushindana na mtu aliyekuwa mbele miezi 9, labda aamue mwenyewe tu kukupa. Isma sasa aamue kumpa, hawezi kushindana naye. Lakini huyu hapa alikuja, tutamuuliza Isma, yeye Peti aache uboya wake hadharani. Aache uboya wake hadharani, listo za ada, lisiti za ada na lini amepeleka matumizi. Aweke mambo hadharani bana, lini amepeleka matumizi sijui nini. Hauhitaji kujiliza liza theni sisi majanja wa mahakama wa Insta tutatoa hukumu. Anafeli walioandika hizo komenti wengi ni wadada na wameandika kurahisisha tu mambo. Ake kwa kutulia, kaa kwa kutulia. Lini umepeleka matumizi? Njoo Insta mahakama. Hosea huyu 88, Hosea 88, Hosea 88. Huyu hapa kutoka 255 amesema ya kwamba Peti, acha uboya, usijizalilishe kuwa hauna pesa, kwani hapa duniani hakuna mtu aliyeumbiwa pesa. Pesa ni za kutafuta, tafuta utazipata. Mtoto atamtafuta baba atakapokuwa, achana naye. Peti, tafuta pesa, tafuta pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba yaisee, inauma sana siku hizi wanaume wananyanyaswa sana, inauma sana siku hizi wanaume wananyanyaswa sana bana. Ni kwa nini wanawake wanatunyanyasa hivyo kisa watoto? Ndo wameshaona ni kitega uchumi chao. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, wanangu, acha hiyo kitu ni kama ya kwangu mimi mwenyewe nimekutana nayo, lakini ilibidi niache nianze kupambana tu mwenyewe. Kama mtoto atakuja atakuja. Huyu hapa kutoka 254 Kenya, 254. Ebana, hiki ndo kilio cha Tanzania, hiki ndo kilio cha taifa letu, ni kuhusu watoto. Kuhusu watoto, wanaume tumekuwa tukinyanyapaliwa sana, kuwa hatutoi matumizi hata kama unatoa. Lakini mwanamke akijisikia kusema tu hutoi matumizi, basi ndio inakuwa hivyo. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, hiyo ndio ilikuwa issue ya PETITMAN bana na dada yetu, dada wa Diamond bana, kuhusiana na mtoto wao bana. Hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo, lakini kama hujasubscribe, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wingi. Asante.